Nataka kushukuru wale viongozi kutoka Kisii ambayo wamepewa mamlaka ambayo hayatufai na wakadecline. Na mimi nataka kuambia rais wa nchi, nimemwambia mara si moja, aliyekuwa naibu wa gavana wake wa Nyamira County ni Dr. Ereneo Nyakiba. Amekuwa shortlisted kuwa permanent principal secretary last time, siasa mbovu ikapiwa, hakupewa mamlaka. Amekuwa shortlisted tena akuwe principal secretary. Ukiendelea kutupea mamlaka watu wa Gusii ila hatujakuomba hiyo, nakuambia tafadhali, kwa heshima nyingi sana, pia ni kuonekana kuwa sauti ya Mkisii haisikiki. Ile appointment watu wa Nyamira wanataka ni appointment ya CS, appointment ya waziri na appointment ya principal secretary. Hiyo ndio tunataka tu. Hizi zingine ukipewa ni bonus. And I'm pleading with His Excellency the President, as you continue reorganizing your government, tafadhali jua kuna Wakisii, na Wakisii ni sampuli mbili, iko Kisii County, iko Nyamira County. Tumenyanyaswa katika ugavi wa pesa za barabara. Hakuna lami hii constituency iko nayo inaendelea, hatuna ya na hiyo recommendation na memorandum yetu iko kwa meza ya rais. And in these remaining few years to 2027, sisi tutakuwa tukipiga siasa ya kusema we are part of this country and we also deserve an equitable share.
Sisi kama jamii ya Omogusii tumeamua candidate yetu ya urais hapa nchini Kenya 2027 elections anaitwa Dr. Fred Matiang'i Okengo. Na tena hatusongi nyuma. We will continue. We have decided that if you have a dysfunctional country, that institutions are not ready to share the cake equitably, then you must look for alternatives. How you will force those who are in power to share those resources with you equitably. And one of the approaches, we'll set our own political party, we will go and negotiate. We know Fred Matiang'i is going to win, but he cannot win alone. We are going to talk to everybody. We are going to talk to Kalonzo, we will talk to Gachagua, we will talk to Uhuru, we will even talk to Raila. We will tell them it is now our time, because where we are, this country requires to look for us also from the small clans. Even us who are without the numbers, we need to be given an opportunity to show what we can do.
Wakati wowote Wakisii tuko chama mingi, hata tuko democratic. Hiyo democracy itatupea kitu. Tuna support huyu anapita, na support huyu anapita, akifika huko ndani anatusahau. Lakini tukiwa na nyumba moja, sauti moja, hatutaenda kutafuta kiongozi, atakuja kututafuta ili tumpatie masharti, tusaini down. Tukikusupport utatupea minister ngapi, PS ngapi, ambassador wangapi, board member wangapi? Ndio tukikubaliana, tuna sign, tunapiga kura kwa umoja.
Jamii ya Omogusii tumesimama na kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Sasa wakati ambao serikali imepeana viti ambao kwa hii chama yetu ya ODM, sisi tunaonelea ni kama Wakisii tumekuwa short changed wakati because hakuna mtu hata mmoja ambao kutoka hii Kisii ambao alipewa cheo. Na pia tunasikia katika ile viongozi wa parliament Hakuna hata mmoja wa Mkisii wetu ambao amepewa hiyo kiti. So tunaambia watu wetu wa Kisii, going forward we need to stand as a community so that we can chart the way forward. Mkisii ataenda direction gani? We need our leaders walete Wakisii pamoja, tuongee kwa sauti moja so that we can chart the way forward ya Omogusii, because of late tunaona ni kama Mkisii ameachwa nyuma kwa vitu mingi. So we need to chart the way forward. We are also taxpayers, we are hardworking, so we need to be included in a decision making in the government.